Mtazame Daudi kwa ufupi kidogo hapa. Nataka nikuonyeshe mtu ambaye alikuwa na tabia ya kumuuliza Mungu kila hatua. Daudi baada ya kumuuliza Mungu ya kwamba aupandie mji wa Keila, akawapiga Wafilisti aweze kuokoa watu wa Keila. Ameenda kule, imefika mahali anajificha. Kumbuka alikuwa anamkimbia Sauli. Sasa hapa ni kipindi bado hajawa hata mfalme, hajakabidhiwa madaraka. Ila alishapakwa mafuta, lakini hajakabidhiwa madaraka rasmi kwa sababu Sauli alikuwa anamuinda amuue. Sasa ameenda kule Keila, amewasaidia wale watu wa Filisti wote wakafa, wale watu wakashinda. Lakini kuna habari zinasikika kwamba Sauli alishajua Daudi yupo Keila, kwa hiyo ngoja tumfuate. Daudi hakukurupuka. Alisema, kamanda wangu si yupo, direction yangu si ipo, mwelekeo wangu si upo, ambaye ni Mungu. Alirudi kwa Mungu kumuuliza, Mungu wangu, nimesikia kwamba huyu Sauli anakuja kuniangamiza. Ni kweli anashuka? Mungu anamwambia anashuka. Hakuishia hapo. Akusema kwamba kwa kuwa anashuka, hawa watu ambao nimewasaidia kuwapiga adui zao wameweza kushinda, na mimi watanisaidia kunitetea na mkono wa mfalme nisiuawe. Hakufikiri hayo mawazo. Alirudi kwa Mungu kumuuliza, je, Mungu, watu wa Keila watanitia mikononi mwa Sauli au vipi? Mungu anamwambia watakutia mikononi mwao. Ndipo alipopata mwelekeo wa kuondoka. Hakuanza kufanya maamuzi ya kusema sasa kwa kuwa mtanitia na mimi nimewasaidia vita hii, mmeshinda, lazima muue, lazima niue. No, alibeba watu wake wakiwa 600 wakaenda zao walikoweza huko. Kwa sababu gani? Daudi alikuwa ana tabia ya kumuuliza Mungu katika kila hatua. Ndio maana unakuja kumuona Daudi ni mtu ambaye kila alikokwenda alishinda. Hakuna vita ambayo Daudi alishindwa. Hakuna. Kwa hiyo tunajifunza kwa Daudi alikuwa na tabia ya kumuuliza Mungu kila wakati nini afanye kabla hajafanya. Ndio maana aliupendeza sana moyo wa Mungu. Na ndio maana kila alichokuwa anafanya, alikuwa anafanya kwa ukubwa sana. Alikuwa anafanya kwa ukubwa sana. Kuanzia leo, mwana wa Mungu, uwe na tabia ya kumuuliza Mungu nini ufanye katika kila hatua ambayo unapitia. Uwe na tabia ya kumuuliza Mungu hata kama jambo na uzoefu nalo kiasi gani, hata kama vita umevipiga, umezoea vita kiasi gani, uwe na tabia ya kumuuliza Mungu. Achana na hizo habari za kusema mimi na experience na uzoefu sijui nani. Kwa Mungu hakunaga uzoefu. Kwa Mungu hakunaga uzoefu, hakunaga uzoefu kwa Mungu. Unataka ufanikiwe, uwe na tabia ya kumuuliza Mungu kila wakati. Uwe na tabia ya kumuuliza Mungu kila wakati. Haijalishi hatua hiyo unayoendea unaijua au haijui. Uwe na tabia ya kumuuliza Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Haijalishi uwe na uzoefu wa namna gani, wewe muulize Mungu, usione shida. Daudi alikuwa na sababu zote za kutokumuuliza Mungu kwa sababu alikuwa anajiamini, ana majeshi yenye nguvu na watu wamekubali, amekubalika kwa mataifa mengi. Alikuwa na sababu zote za kutokumuuliza Mungu, lakini kwa nini anamuuliza Mungu? Nimetangulia kusema sembuse wewe na rafiki yangu, mtu wa wapi huko pembeni mwa mji, wapi huko sijui wapi huko mapolini, haujulikani, hauna hata mlinzi, huna hata mbwa ambaye atabweka mwizi akija. Hautaki, unajigamba, unaona uko vizuri, unajiona mambo yamenyoka, hauna muda na kumuuliza Mungu wewe. Halafu unategemea maisha yako yawe mazuri, unategemea utoboe, unategemea uinuke. Ni nani huyu ambaye amesema? Labda kama mafanikio yanakuja kwa njia ya ndugu au jamaa, hapo sawa. Lakini kama ni Mungu ambaye anatufanikisha, lazima usubmit kwake, lazima usalende kwake. Kila hatua lazima umuulize. Utaona maisha yako yakifanikiwa, utaona ukiinuka. Wakati mwingine wewe rafiki yangu haujui, yaani uko kama Gehazi. Gehazi alikuwa anatembea na mtu mkubwa, lakini haelewi hata majeshi yaliyoko upande wake. Haelewi kama kuna majeshi yanamzunguka. Na wewe uko vile vile kama Gehazi. Ni mtu wa mashaka, ni mtu wa wasiwasi. Ukipata kamilioni moja unawaza namna gani utakaficha ili wasikuibie.
Halafu hautaki kukaa kumuuliza Mungu hatua gani ufate, nini ufanye, wakati gani na kwa muda gani. Usipuuze hili neno, litakusaidia. Usipuuze haya, yatakusaidia. Roho Mtakatifu alinipa haya mambo, alinipa ujumbe ukanitafakarisha sana. Na mimi nikatafakari, nikaangalia mambo ambayo wakati mwingine niliyafanya pasipo kumuuliza Mungu. Nikajikuta ninafanya vitu ambavyo sivyo, nikajikuta mambo hayaendi, nikaona vitu ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi iwe kwenye masomo iwe kwenye nini. Jamani, mimi nasoma, niko chuo, ninaelewa. Unajua kusoma hata sio vita kiasi vile, lakini unaweza ukapambana kusoma na usitoboe. Unaweza ukahangaika, unakesha unasoma na usifaulu. Lakini ukiwa na tabia ya kumuuliza Mungu ya masomo yako, utashangaa unatumia nguvu ndogo sana. Na ukiwaambia watu kwamba mimi hata somagi sana, hawakuelewi, kwa sababu kila akija matokeo wanaona umefaulu. Alafu anasema ukimwambia hausomagi sana hakuelewi kabisa. Kumbe unakuta nguvu kubwa naitumia kwa Mungu, halafu natumia nguvu ndogo kwenye masomo. Unakuta sihangaiki sana na nafaulu, nafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sina maana ya kwamba usisome kwa bidii, lakini kuwa na tabia ya kumuuliza Mungu. Usitumie nguvu yako kubwa katika mambo yako, lakini tumia nguvu kubwa kumuuliza Mungu, kumtafuta Bwana, ili Mungu akufanyie wepesi katika mambo yako. Usikate tamaa mapema. Watu leo wanachoka mapema, wanakata tamaa mapema. Kwa sababu gani? Walipoanzisha kitu wakaona mambo ni magumu, hakuna wa kuwatia wepesi, hakuna wa kuwashauri. Wakati mwingine ndo wanakutana na watu ambao ndo wanazidi kuwadidimiza, wanawaponda, wanawasema vibaya. Sasa na wewe hujamuuliza Mungu, Mungu hayuko upande wako. Nani atakusaidia? Ni nani ambaye atakaa chini akwambia mwanangu jitie nguvu? Lakini anasema wale wamngojao Bwana hawatazimia wala hawatachoka. Watapaa kwa mbawa kama tai, na watakimbia kwa miguu yao, lakini hawatachoka. Wale wanaomngoja Bwana, wale ambao wanaomuuliza Mungu, wale ambao wako friendly na Mungu, yeye atawafanikisha. Yeye Mungu atawasaidia. Mahali ambapo kuna shida atakaa na wao. Atawaambia, wanangu jitie nguvu, simama, uwe hodari, uwe shujaa, ukaone mkono wa Bwana. Kwa sababu gani? Una tabia kumuuliza Mungu.